Hello na karibu kwenye Red Carpet au Zulia Jekundu la VOA kutoka hapa Washington DC. Kama ilivyo ada kwa stori za kuaminika kuhusu filamu, spoti, mziki na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau, na basi njoo tusafiri pamoja. Kabla ya kuingia kwenye stori zenyewe, hebu kwanza tupate habari za burudani zilizotia fora sana wiki hii. Aliyekuwa mke wa Kanye West ama Ye, Kim Kardashian amefunguka kuhusu mpenzi wake mpya Pete Davidson wakati wa mahojiano na televisheni kwenye show maarufu ya The Ellen DeGeneres. Nyota huyu wa televisheni alizungumza kuhusu kuweka picha yake na Davidson kwenye Instagram akitania na kusema kwamba sio rasmi hadi iwekwe kwenye mitandao. Kardashian pia amesema kwamba Davidson ana tatuu kadhaa mwilini mwake zenye ujumbe unaomwenzi kama ule unaosema kwamba msichana wangu ni wakili. Kardashian pia ameongeza kusema kwamba Davidson ameandika jina lake kwenye kifua chake. Kardashian alikamilisha talaka yake kutoka kwa Ye mapema mwezi huu baada ya kuwa kwenye ndoa kwa karibu miaka 8 huku akiwa na watoto 4 pamoja. Mshindi wa tuzo ya Miss Universe kutoka India Harnaaz Sandhu amesema kwamba warembo kama yeye sio tu kuhusu urembo au kumuona mwanamke kama chombo. Sandhu alirejesha tuzo hiyo nchini mwake India baada ya miongo miwili baada ya kupata ushindi huo Disemba mwaka 2021, akifuata nyayo za Lara Dutta mwaka 2000 na Sushmita Sen mwaka 1994. Sandhu amesema kwamba yeye na wenzake wanakumbatia urembo kutoka kwa wanawake wa aina zote na kutoka kila jamii ulimwenguni. Hapa anaeleza namna alivyokabiliana na shinikizo la kuishi maisha ya kifahari kutokana na umaarufu wake.
I think pressure is normal.
Nafikiri hali hiyo ni ya kawaida baada ya mtu kuwa mshindi au kupata umaarufu. Unatarajiwa kujibeba kwa namna fulani, hasa unapowakilisha watu bilioni 1.4 kutoka India na sasa ulimwenguni kwa jumla. Nafikiri dhana iliyopo ni kwamba wanawake ni watu wanaotarajia kusaidiwa kila wakati. Kuna dhana kwamba wanatarajia kuwezeshwa, lakini ukweli ni kwamba wapo tayari kuleta mabadiliko wenyewe. Lengo langu kubwa ni kuhakikisha hilo linafanyika na litawezekana iwapo wanawake kutoka makundi ya walio wachache wataniunga mkono wakati wakiwa tayari kupaza sauti zao.
Uwezeshaji wa wanawake pia ni muhimu sana kwa Sandhu, ambaye mama yake ni mtaalamu wa magonjwa ya wanawake na pia kiongozi wa familia. Sandhu mwenye umri wa miaka 22 anasema kwamba lengo lake ni kuzingatia haki za wanawake katika maisha yake ya umaarufu pamoja na ushawishi. Mwanamuziki wa Marekani Kane Brown anaongoza kwenye uteuzi wa mwaka huu wa tuzo za muziki za CMT ambazo hutambua video bora zaidi za muziki wa country. Brown ameteuliwa kwenye vitengo vinne na atashiriki kwenye tuzo hizo zitakazotegemea kura za mashabiki kutoka mji wa Nashville kupitia televisheni ya CBS hapo Aprili 11. Baadhi ya vitengo anavyoshindania Brown ni pamoja na video bora zaidi ya mwanaume ya mwaka kutokana na kibao chake cha One Mississippi kwa mujibu wa ripoti ya CMT ya Jumatano. Miongoni mwa wateuliwa wengine kwenye kitengo cha video bora zaidi ya mwaka ni pamoja na Guyton Johnson, Taylor Swift na Chris Stapleton, Brandi Carlile, Kacey Musgraves, Luke Combs, Maren Morris, Miranda Lambert na Cole Swindell, vilevile Lainey Wilson. Na baada ya kuahirisha hafla ya Januari kutokana na janga la corona, bodi ya taifa ya Marekani hatimaye imetoa tuzo zake wiki hii. Will Smith ambaye ametajwa kuwa mcheza filamu bora zaidi kutokana na jukumu lake kwenye movie ya King Richard, wakati akipigwa picha na nyota mwenzake Aunjanue Ellis, ameeleza kufurahishwa kwake. Smith na Ellis walicheza nafasi ya wazazi wa mabingwa wa tennis Venus na Serena Williams. Nyota wa filamu ya Licorice Pizza Bradley Cooper pia alichukua muda kupigwa picha kabla ya kuingia kwenye ukumbi ili kupokea tuzo yake. Bodi ya kitaifa ya ukaguzi mara nyingi hutangulia tuzo za Academy na ilibuniwa mwaka wa 1909 baada ya kundi la wanahistoria wa filamu, wanafunzi pamoja na wasomi kutangaza washindi wa filamu bora zaidi pamoja na utumbuizaji. Fati Wallet Mohamed Issa ni mtengeneza filamu mashuhuri kutoka eneo la kaskazini mwa Mali lililokumbwa na mapigano, na ametengeneza documentary kwa jina Tamadres ambayo inaangazia matatizo waliopitia wanawake nchini humo. Hii hapa story yake.
Dokumentari ya Issa inaangazia maisha ya msichana mwenye umri wa miaka 15 ambaye familia yake ilitorokea kwenye taifa jirani la Mauritania kutokana na ghasia, lakini baadaye alirejea nyumbani. Mtengeneza filamu huyo chipukizi kutoka eneo lenye ghasia kaskazini mwa Mali anasema kwamba lengo lake ni kuangazia masaibu wanayopitia wanawake kwenye eneo lenye ghasia la Sahel.
Oui, j'ai fait ce film en espérant que cela va toucher la communauté, notre communauté, en espérant que cela va changer leur avis par rapport aux jeunes filles et à leur éducation, et également à l'État, les autorités aussi.
Nilitengeneza filamu hii kwa matumaini ya kuigusa jamii yetu ili iwe na mtazamo wa matumaini kuhusu maisha ya wasichana wadogo pamoja na elimu yao. Nataka kuihamasisha mamlaka pia. Hii ni hadithi ya uhamasisho ambayo kwa kweli niliifanya nikiwa kama aina ya wanaharakati.
C'est une sorte de sensibilisation en fait. Je le fais sous forme de plaidoyer
Kwa kweli serikali pamoja na jamii inalenga kuwahamasisha kuhusu kushiriki zaidi katika kuzingatia elimu ya wasichana.
auprès de l'État, également auprès des communautés, pour qu'elles prennent conscience de l'éducation des filles et pour que l'État s'implique davantage.
Mali ni nchi ya Kiislamu yenye takriban watu milioni 21. Maeneo mengi ya taifa hilo yapo chini ya udhibiti wa makundi ya wanajihadi, na kwa hivyo wanawake wanalazimishwa kuchukua nafasi yao kwa kuzingatia misingi ya kitamaduni. Isa anatokea kwenye kabila moja na msichana aliyeko kwenye filamu yake la Tuareg ambalo ni la kuhamahama, ambalo halitilii maanani elimu ya wasichana. Isa mwenyewe aliwahi kutorokea Mauritania kutokana na ghasia na kisha baadaye akarejea Mali, ingawa alilazimika kusitisha masomo yake kwa muda. Mwaka uliopita Isa alituma maombi na alikubaliwa na shirika lisilo la kiserikali la Marekani la jina Accountability Lab ili kutengeneza filamu fupi kuhusiana na hali ya maisha ya wanawake, ukiwa mradi uliopelekea kutengenezwa kwa filamu yake ya Tamajret. Zaina Mohamed Ali ambaye ni meneja wa mradi kwenye shirika la Accountability Lab anasema kwamba lengo lao lilikuwa ni la kuwapa wanawake sauti.
En général, le projet consiste à former,
Kwa ujumla, mradi huu unahusisha kutoa mafunzo kwa wanawake 10 kutoka maeneo tofauti ya Mali wenye mada tofauti, mada zinazozingatia kuhusu matatizo miongoni mwa jamii za Mali kwa ujumla. Lengo jingine la mradi ni kuwapa wanawake sauti ili waweze kujieleza.
c'est aussi de donner la parole aux femmes, qu'elles puissent s'exprimer.
Isa alizindua filamu yake ya Tamajret Desemba mwaka jana, ikiwa miongoni mwa nyingine 9 zilizoidhinishwa na shirika hilo, zikizingatia masuala ya wanawake ambayo kwa kawaida hayazungumziwi kama vile ukahaba au manyanyaso ya majumbani.
Basi wakati zikiwa zimepita siku chache tu tangu maadhimisho ya kimataifa ya siku ya wanawake, maonyesho ya sanaa za wanawake pekee kwa jina The Divine yamefunguliwa mjini London kwa lengo la kuangazia kutowakilishwa kwa wanawake kwenye sanaa tangu miaka ya nyuma hadi sasa. Maonyesho hayo kwenye ukumbi wa sanaa wa Hofa yanaonyesha vifaa vya wasanii maarufu wanawake kutoka kote ulimwenguni kama shirika la habari la AP linavyoripoti.
Wasanii 12 kutoka mataifa mbalimbali wanakusanyika mjini London kwa lengo la kuangazia ukosefu wa uwakilishaji wa wanawake kwenye tasnia ya sanaa pamoja na kuchukua hatua kuelekea kubadili hali hiyo. Mmoja wao ni Mary Ronine kutoka Ireland ambaye amewasilisha aina 4 ya bidhaa za sanaa alizotengeneza zikiwa zimechorwa kwa rangi inayong'aa na kuonyesha wanawake wanafurahia mchezo wa kuteleza kwenye barafu pamoja na kufurahia chai ya adhuhuri.
I'm showing four pieces at this show, four large pieces.
Naonyesha picha nne kubwa kwenye maonyesho hayo ambazo zimechorwa kwa rangi ya enamo ambayo ni maalum na isiyotumika kwa kawaida. Picha zangu ni zenye ucheshi na kwa hivyo zinavutia macho ya mtazamaji. Mtazamaji anatamani kufahamu kwa makini anachokiona. Picha yenyewe inavutia kama vile mtoto mdogo anavyovutiwa na kitu kinachompendeza. Tunaiona, tunavutiwa na rangi na kisha tunaitazama kwa undani zaidi.
Msanii mwingine anayeonyesha kazi yake ni Susan Anaya kutoka Mexico. Yeye kwa kawaida hutengeneza bidhaa zenye mtazamo mitatu, nyingi zikiwa na mviringo ili kuimarisha mwonekano. Mkuu wa mauzo kwenye maonyesho ya Ofax, Alex Pironili, anasema kwamba ilikuwa muhimu kwa ukumbi huu kujumuisha wasanii wa zamani wanawake pamoja na wale wa kisasa.
So the Divine is most certainly a way of
Maonyesho ya The Divine kwa hakika ni jukwaa linalotoa nafasi ya kuonyesha ubunifu wa wasanii pamoja na mbinu tofauti wanazotumia. Asilimia 48 ya kambi za maonyesho kote ulimwenguni zinaonyesha asilimia 25 tu ya sanaa za wanawake. Ripoti ya UBS ya mwaka 2019 haikuwa na mwanamke yeyote Zikiwa takwimu zinazotia wasiwasi. Hapa hofu tunalenga kutambua umuhimu wa sanaa za kisasa pamoja na zile za nyakati za nyuma. Nafikiri kuwa watu wachache sana ambao kwa kweli wanaweza kutaja wasanii watano wanawake, hata wale waliopo kwenye tasnia ya sanaa kama vile Frida Kahlo.
Maonyesho ya The Divine kwenye ukumbi wa Ofa mjini London kwa kweli yanatarajiwa kutoa nafasi isiyo ya kawaida wakati yakiendelea hadi mwishoni mwa mwezi wa Machi.
Miaka 30 iliyopita, kitongoji cha Mount Pleasant hapa mjini Washington DC kilikuwa kitovu cha mjadala wa kitaifa kutokana na ubaguzi wa rangi, haki za kijamii pamoja na ukatili wa polisi. Mei 5 mwaka 1991, watu na hasa kutoka jamii ya Kilatino walijitokeza barabarani kupinga kupigwa risasi na polisi kwa kijana mdogo kwa jina Daniel Gomez mwenye asili ya El Salvador wakati wa sherehe za Cinco de Mayo. Sasa mtengeneza filamu Eli Walton ambaye ni mkazi wa hapa Washington DC amezindua filamu kwa jina La Mamplesa akiangazia ghasia za wakati huo ambazo zinafananishwa na zile za mwaka wa 2020 za Black Lives Matter zilizotokana na kupigwa au kupinga ubaguzi wa polisi. Hebu tazama.
Documentary hii ambayo kwa sehemu kubwa imechukuliwa kwenye kitongoji cha Mount Pleasant inaangazia ushahidi uliotolewa na watu waliokuwepo wakati wa maandamano hayo, wakati muziki pamoja na uigizaji kwenye barabara vikitumika kuhamasisha kuhusu haki za kijamii. Cindy Centeno ni miongoni mwa watu wa kizazi cha kwanza wenye asili ya El Salvador wanaoishi hapa Marekani, naye pia ni produsa wa filamu hiyo.
The inspiration for the film really started with
Filamu hii ilichochewa na matukio yaliyofanyika miaka miwili iliyopita, vikiwemo vifo vya George Floyd na habari Breonna Taylor miongoni mwa wengine, wakati vikizua mjadala wa kitaifa kuhusu uhusiano wa polisi wa kizungu na jamii za watu wasio wazungu. Filamu yenyewe pia inaangazia sehemu ya historia kwa mambo yaliyotokea miaka 30 iliyopita na ambayo watu wengi hawajui, ingawa yamekuwa yakizungumziwa mashuleni. Hata hivyo, haijawekwa kwenye vitabu vya historia kama mfano namna matukio yanavyojirudia. Basi kwangu niliona ikiwa ni muhimu kuangazia historia hiyo kwa ushirikiano na wasanii, viongozi pamoja na wanaharakati waliokuwepo wakati huo. Filamu hiyo kwa kweli inaangazia hatua zilizopigwa kufikia sasa, japo ni ndogo sana.
To start in the United States.
Filamu ya La Mamplesa imepata umaarufu mkubwa kwenye matamasha makubwa yanayofanyika kwenye kumbi kama zile za Kennedy Center hapa mjini Washington. Walton anasema kwamba nia yake ilikuwa ni kusimulia hadithi ya ukatili wa polisi pamoja na ubaguzi dhidi ya watu wa jamii kutoka Amerika ya Kusini pamoja na wenye asili ya Kiafrika, wakati ikisimuliwa na wao wenyewe.
I grew up in the Mount Pleasant neighborhood in DC. And it was a neighborhood that really raised me, the block parties, the culture, the Latino festival.
Mimi nililelewa kwenye kitongoji cha Mount Pleasant hapa mjini DC. Wakati nikishuhudia utamaduni wa Kilatino, sitosahau nilipokuwa na umri wa miaka 9 ambapo nilisikia milio ya risasi karibu na nyumbani kwetu, kisha nikamwona Daniel Gomez akikimbizwa hospitali.
And I'll never forget when I was 9 years old and hearing gunshots, walking up the block from my house,
Sitosahau nyuso za watu baada ya tukio hilo la Mei 5 mwaka 1991.
Daniel Gomez.
Wengi walikuwa wamekasirika wakisema kwamba imetosha.
But more than anything else, I'll never forget just the expression on people's faces that night when I and their sense enough is enough.
Ni tukio lililobaki kwenye mawazo yangu kwa muda mrefu na kupelekea ari yangu ya utengenezaji wa filamu ili niweze kukabiliana na ukatili kama nilivyoshuhudia wakati huo. Sasa hivi miaka 30 baadaye, mimi hutembea kwenye barabara za Mount Pleasant na kushangaa kuona kwamba watu wengi hawaijui historia yake.
And that feeling has always stuck with one of the reasons I became a filmmaker because I recognized the need to confront the injustice I saw that.
Niliona ilikuwa muhimu kutengeneza filamu hii ili kukabiliana na ukatili wa polisi.
Kando na kukumbusha watu kuhusu historia yao, filamu ya La Mamplesa pia huenda ikasaidia sana katika kuhamasisha na kukabiliana na tatizo la ubaguzi pamoja na ukatili wa polisi ambao hujitokeza mara kwa mara hapa Marekani.
Kufikia hapo, Mwanazulia Jekundu au Red Carpet, ndipo tunakamilisha show yetu kwa leo, nikiamini kwamba umefurahia popote ulipo. Hadi wiki ijayo basi, kwa heri ya kuonana.